Azam TV. Sawa, ni muda wa ngenga.
Ndio bwana, ndio.
Na Samson Charles huyu hapa kwenye ngenga za siasa. Tukirudi tuna mambo mengi. Tulia hapo hapo. Tuna mambo mengi kweli kweli tutajadili kwa pamoja. Hii ni ngenga za siasa na Samson Charles.
Ngenga za siasa.
Hizi ni ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa kule CCM wamekuwa wakiwatuhumu wapiga ngenga za siasa kule upinzani ya
Ngenga.
Wapiga ngenga za siasa kule upinzani ya kwamba wanapinga siasa kule CCM wamekuwa wakiwatuhumu
kwamba wanapinga kila kitu. Na wapinzani, taarifa ndio hiyo bwana, mnasemekana wapiga ngenga za siasa kule upinzani ya kwamba wanapinga kila kitu. Na wapinzani, taarifa ndio hiyo bwana, mnasemekana mnapinga kila kitu. Hiyo imekaa vipi? Karibu sana katika hizi ngenga za siasa, na hapa studio ninao wapiga ngenga. Kumbuka haya ni maoni yao na sio msimamo wa kipindi hiki. Na kunako CCM, karibu sana majina.
Nashukuru sana. Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Milenia 3 kata ya Kimara.
Asante sana. Kunako CUF, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Yusuf Mbungiro, ni naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi CUF Taifa. Hoja yangu ya mwanzo nisema Chama cha Mapinduzi ni mabingwa wa propaganda. Na usishangae kuona hata kijana mdogo, kwa sababu wao wanaanzia kwenye chipukizi. Wana programu zao chipukizi. Mtoto yuko chekechea, anavalishwa nguo ya kijani, anaitwa chipukizi.
Chini kule.
Kwa hiyo anaanza kupandikizwa uongo uliokithiri akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo akishakuwa umri wa kufika sekondari, anakuwa amebobea kwenye propaganda. Ndio haya anayofanya ndugu yangu hapa.
Pamba.
Una safari ya kutoka Dar es Salaam unakwenda Mwanza. Kuna ndege, kuna treni, kuna gari. Alafu wewe unaamua kutembea kwa mguu, lakini unawaambia watu mimi nakwenda Mwanza. Hatukatai, unakwenda Mwanza. Lakini unakwenda Mwanza kwa utaratibu upi? Tanzania imepata uhuru mwaka 1961.
Na moja.
Nchi yetu haijawahi kutawaliwa na chama kingine chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Zaidi ya
Maendeleo ambayo yanatajwa kwa sasa yalipaswa yafanyike miaka 40 iliyopita.
du.
Huwezi kuzungumzia kujenga Dar es Salaam barabara. Unazungumzia kujenga barabara Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo nchi. Dar es Salaam ndo kitovu cha kila kitu. Pamoja makao makuu amepeleka Dodoma, lakini unaona wako wanaelea Dar es Salaam hapa. Maana yake Dar es Salaam ndiko kila kitu. Jiji la Dar es Salaam lilipaswa saizi lisiwe jiji lenye uchafu uliokithiri kama hivi sasa. Jiji la Dar es Salaam lisingekuwa jiji ambalo mvua ikinyesha dakika 5 mnatafutana watu wanawajua wanapita wapi. Jiji la Dar es Salaam halipaswi saizi kutafakari masuala ya maji. Leo watu Dar es Salaam watafuta maji.
Aise.
Ikifika wakati wa mvua watu wanafungulia vyoo vyao, maji yanaingia mtaani, maradhi yanaongezeka. Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo tunazungumzia kasi pia ya maendeleo. Hatusemi barabara zijengwa.
Amekupa hoja kwamba hamjawa chama kikuu cha upinzani.
Nataka nijibu hili.
Swala umeongea sana, unaweza ukania, kwa sababu moja kati ya mambo ambayo pia CCM huwa hawapendi ni kusikiliza ukweli. Unaposikiliza ukweli CCM hawapendi.
Aya, endelea.
Sasa mimi nataka niwaambie watu wa CCM na Watanzania kwa ujumla, sisi hatupo kwa ajili ya kugombana, tupo kwa ajili ya kupambania maendeleo ya watu.
Endelea.
Ndilo tunachokipigania. Sasa maendeleo ya watu kama hayawafikii, sisi tunasema ya nataka nirudi huko, sio falsafa, tumezungumza vitu vingi, nataka nirudi huko.
Ameuliza falsafa yenu pia.
Hakuna chama cha siasa ambacho kimesajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa ambacho hakina katiba, hakina itikadi, hakina, yani hivyo ni vitu vya kimsingi kisheria lazima uwe navyo. Kwa hiyo sisi tunazungumza, sisi hapa tuna sera, tuna falsafa yetu, tuna itikadi yetu.
Falsafa ya CUF ni
Sisi itikadi yetu inasema ni utajirisho.
falsafa ni
Hiyo ndio itikadi yetu sisi.
Utajirisho, utajiri.
Utajirisho. Ya, hiyo ndio itikadi yetu. Tunahitaji kila Mtanzania. Sio kwamba chama chetu kikichukua nchi tutampelekea mtu pesa mfukoni, hapana.
Mtatengeneza mazingira.
Tutamfanya Mtanzania aweze kuwa na kipato cha msingi, aweze kuyamudu matatizo.
Sasa huyu
Hii ni swala la itikadi. Lakini tuna swala la sera yetu.
bwana, hii ni ya kweli. Wewe mbona
Ya, sera yetu inasema haki sawa kwa kila Mtanzania.
Haki ya tulikuwa tunasikia zamani wakina Maalim
Tunahitaji anapokwenda shuleni mtoto kusoma asiwe na utofauti wa kusoma kati ya mtoto wa masikini na mtoto wa tajiri.
Huyu akikaa dawati na huyu akae.
Kama ni shule ya msingi basi wanafunzi waende na asifaulu kwa sababu babake ana fedha, asifaulu kwa sababu babake ni kiongozi.
Unazungumza hivyo hali ikiwa vipi lakini?
Tunataka mwanafunzi afaulu kwa akili yake.
Unajua haya na
Amefundishwa shuleni, mwalimu anayefundisha.
Unajua pasi mpira
Sisi labda nikupe mfano mmoja kidogo wa mwisho. Subiri kidogo, nataka nikwambie kidogo. Mwaka 1977, huyu alikuwa bado hajazaliwa. Mwaka 1977 palianzishwa mpango wa UPE.
Bana kumbuka hiyo.
Mwalimu, mwanafunzi amemaliza darasa la 7, anachukuliwa anaenda kupigwa miezi mitatu, anakuja kufundisha shuleni. Sasa huyu anaenda yeye mwenyewe amefeli, lakini anakwenda kumfundisha mwanafunzi tena afeli zaidi.
Anaenda kupita.
Kwa hiyo hatukuwa tunapiga mbele hatua kwenye swala la elimu. Tulikuwa tunatengeneza ombwe kubwa la elimu la kuwafanya Watanzania akili zao zidumae, na hiki ambacho wanaendelea nacho Chama cha Mapinduzi, hata ndugu yangu
Mbugiro, tumpe muda tusimpunje. Unajua pia
nataka
hatumpunji, isipokuwa anachotakiwa aelewe kitu kimoja.
sisi
Tunaongea na Watanzania. Hatupaswi kuwadanganya Watanzania. Usimwambie Mtanzania saizi kwamba Dar es Salaam umejenga barabara Kibada. Unajenga barabara Kibada, kuna mtu yuko Magole anatafuta namna ya kutoka kule Magole kuja Dar es Salaam, hajui anafikaje.
unajua nataka niseme nataka niseme hapa tunajadiliana kwa hoja, kwa hiyo wala hamna tabu katika mawazo.
Huku sio kupinga, huku amekupa fakti.
Mawazo hayapigwi rungu, yanapigwa kwa hoja yenye nguvu zaidi ambayo ndiyo hii naileta, au sio?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nataka niseme kwanza, ni hatari mno kuwa na chama chenye itikadi, chenye falsafa ya utajirisho. Unajiuliza chama hiki kina draw mawazo haya wapi?
Yaani falsafa ya kutajirisha,
Lazima falsafa iwe na basis, imetokea pahala fulani. Umenielewa? Imani ya kisiasa ni utajirisho. Uliwahi kuona wapi utajirisho inakuwa imani ya kisiasa?
si wananchi watajirishwe na rasilimali au?
Ninataka kuwaambia Watanzania, wakati CCM tunawaambia ujamaa na kujitegemea ndiyo falsafa ya msingi ya Chama cha Mapinduzi, wenzetu wanakuambia utajirisho. Uliwahi kusikia wapi? Wamedraw mawazo haya wapi?
Hebu niruhusu kidogo muda.
Labda kwenye nukta hiyo kidogo. Kijana wangu yuko mbali sana.
Unanielewa vizuri?
Hii nchi ina ujamaa. Yaani unazungumzia ujamaa na kutegemea saizi. Yaani huyu amepitwa na wakati.
Au
Yaani kuna watu ambao Chama cha Mapinduzi wanatengenezwa.
sasa
Ndio hii ndio shida ambayo tulikuwa nayo.
Kwani
bahati mbaya haelewi hata maana ya ujamaa na kujitegemea.
Ujamaa na kutegemea. Naomba kidogo tusaidie. Naomba mtusaidie kitu kimoja.
hebu tu prove ujamaa kwanza.
Msaidie.
Ujamaa haelewi.
Atusaidie.
Tusaidie.
Nini maana ya ujamaa na kujitegemea?
Hebu mpe.
Alafu tuje tuone kama hicho kitu kina practice.
Ujamaa ambao CCM inauzungumza na inauhubiri ni kitu kinaitwa African socialism. Mnanielewa vizuri? Ujamaa wa udugu kati ya mimi na wewe na yule. Hawa wanawaza ujamaa wa kina Karl Marx, sisi hatuzungumzi hiyo.
Aha, okay.
Ndio maana nasema imani ya kisiasa ni msingi. Swala la nadharia ya vyama vya siasa haelewi.
Ana hofu hayupo.
Sasa atakuwa anaweza kujibu swala hili?
Ni shida sana.
Anawaza
Ndugu yangu, ni shida sana. Yaani ndio maana saizi nasikitika. Nasikitika kwamba nimekuja kuongea na mtu ambaye mawazo yake yako chini sana. Yako chini mno, kwa sababu hata maana ya ujamaa na kujitegemea haujui. Ujamaa na kujitegemea ulifundishwa huko shuleni, kwenye shule za msingi. Walikuwa wanafundishwa huko, na hizo itikadi ziko nyingi sana, uliberali, ujamaa wa kujitegemea, sijui kitu gani, ubepari na vitu kama hivyo. Sasa hivi nchi yetu inaendeshwa kwenye misingi ambayo huwezi kuyainisha kwamba huu ni ujamaa, ni ubepari na nini. Lakini ukichanganya yanayofanyika sasa hivi sasa nchi yetu inaendeshwa kwenye itikadi ya kiubepari zaidi.
vyama vya siasa.
Du.
Tanzania inaendeshwa kiubepari. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi
Well,
Una fakti?
wameachana kabisa na ujamaa na kujitegemea.
Una fakti ambazo unaweza kwa mfano
Ya kabisa.
nataka
lete moja tu ajibu.
Kwa mfano ubepari unaangalia watu ambao wanamiliki zaidi vitu, alafu wanawaendesha watu wengine kwa kupitia mfano hai.
Mfano hai.
Watazame watu wa CCM. Watu wa CCM waliokuwa wengi wanakula milo mitatu na wanakula huku wanacheza kama wanacheza drafti, wanasomesha watoto wao kwenye shule za juu kabisa, na wanatoto wao hata wakifeli huwa hawafeli, wanahesabika kuwa wamefaulu, wanakwenda
Ndo
ni matusi
chuo kikuu, wakati mtoto wa masikini kule chini ataendelea kuwa masikini mpaka dunia inaisha.
Samani Mbugiro,
Naam.
ameongea insult kubwa.
ndo sheria pia mnaisema kwamba hata wao sheria ya siasa kwamba kiongozi akistaafu analipwa mshahara mkubwa, maspika washtakiwi, ndio hiyo pia mnataka
Nataka nieleze,
Kabisa kabisa, yani
I say, huyu jamaa bana anakukabia juu hayo maeneo.
ameongea insult kubwa kabisa kuwahi kusikika miongoni mwa Watanzania. Kwa sababu ukisema watu wa CCM nitakuuliza katibu wa CCM tawi la milenia ya tatu anaendesha V8, anakula milo mitatu, watoto wake wanasoma nje ya nchi. Si kweli. Watu wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi za vijiji ambao ndio wengi, katika ngazi za mitaa ambao ndio wengi, ndio wanaosomesha watoto zao nje.
Asipate tabu kwenye hilo jibu. Kabla hajaendelea nimpe jibu lake. Nimpatie jibu kwenye hilo.
Si kweli, ni insult kubwa kabisa kuwahi kuizungumza.
Sasa unajua hawa kuna
Nataka nimpatie ukweli kwenye hilo afu aendelee.
Nataka kusema hivi, amezungumza kuhusu maendeleo,
Nataka nimwembeleze. Nataka nimueleze hilo.
kwa sekunde 5,
amezungumza.
Kwa sekunde tu nataka nimueleze hilo.
mpe sekunde 5 eh?
Kwanza anapotaja katibu wa CCM tawi la Kibanda Maiti sijui huko. Huyu sio CCM.
Ni nani?
Yule ni mfuasi wa CCM.
He?
CCM anatembea kwenye V8.
Kama alisema pole pole zamani.
CCM hawezi kukaa kwenye nyumba ambayo inauliza nianguke au nisianguke.
Haya, nashukuru.
Wale kule sio CCM.
Kwa hiyo
CCM wako Masaki.
Kwanza haya,
huyu sio CCM.
Huyo sio CCM.
mwisho.
Ngenga za siasa. Ngenga.